Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu nyingi zinazoendelea, usiache kulike, kucomment na kusubscribe YouTube chaneli yetu HN Digital.
Mi ni mfuasi wa social media, lakini sio mfuatiliaji sana wa mambo kwenye social media. Kuna mambo naweza nikajikuta siku ya pili au ya tatu jambo limetrend, lakini mimi nakuwa wa mwisho kulijua. Kwa hiyo hata hili nimeliona na jana nimeona limeandikwa andikwa, nimesikia tamko. Cha kusema cha kwanza, kila jambo linaendana na nia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana hadithi yake mashuhuri, anasema innamal a'malu binniyati. Nitaje tu huo mstari mmoja. Hakika ya kila jambo, tafsiri ya kawaida yani ambayo kila mtu ataelewa, kila jambo inategemea na nia yako. Nia yako ni ipi? Nimeona utetezi wa kwamba ile ni sanaa, it's fine. Kama nia yao ni sanaa, it's fine. Kama nia yao kweli ni sanaa, it's fine. Lakini kama nia yao kwa ajili ya kudhalilisha watu, wao ndo wanaijua. Innamal a'malu binniyat, kile walichokusudia ndicho ambacho watakacholipwa. Kama nia yao sanaa, basi sawa, lakini kama nia yao kudhalilisha watu, basi sawa. Na niweke vizuri, na jamaa amenitumia, anambia bwana, hivi wewe bado ungekuwa msemaji wao ungefanya lile jambo? Nikamwambia mimi sitaki kuingia na sipo hapa wala sitakubali kulalamika. Mimi sio mtu wa kucomplain. Mimi kama walikusudia Haji kumdhalilisha, kwangu mimi hainisumbui. Kama walikusudia, nimesema hainisumbui kwa sababu sijawahi kuhangaishwa na kudhalilishwa, wala sijawahi kulalamika wala kushtaki mahali kokote. Kuna wengine utakuta wanaandika mtu, wewe unaweza ukisemwa unaenda kulalamika. Mimi nishawahi kulalamika? Mimi katika maisha yangu kitu cha mwisho kulalamika. Mimi silalamiki, mimi nakwenda tu. Kwa hiyo wao waache, kama walifanya kwa ajili ya art, Mungu ndo anajua. Kama walifanya kwa ajili ya kumdhalilisha yeyote au kudhalilisha jamii hiyo, kwa sababu kila jambo lina hukumu yake. Mungu wakati mwingine hukumu nyingi amesema atatupatia siku ya Kiyama, lakini kuna nyingine analipa hapa hapa tu, wala acheleweshi. Kama nia yao haikuwa sanaa, wao ndo wanaijua wanaofanya, yani iko katika nafsi zao. Nafsi zao ndio zinatambua, sio sisi, sio mimi, sio wewe. Waliofanya ndio nafsi zao zinatambua. Mwaka jana walifanya tukio linalofanana na hilo. Kabla hukumu ya kiungu, hukumu ya kibinadamu, Yanga akashinda kila kikombe. Ile ni hukumu tu, hakuna jambo lingine. Na kama walifanya mwaka huu kwa nia mbaya, yani hukumu ya kibinadamu itafanyika msimu huu. Huyo ndo Mungu. Mungu wala kuna wakati acheleweshi malipo. Nia zao ndio zitakazohukumu. Nawaambia, mwaka jana niliwaambia walipofanya kitendo kile, nikawaambia adhabu ya kwanza itakuwa msimu huu, tutawalipa. Na kama mwaka huu walifanya kwa nia ya sanaa, haitalipa. Lakini kama walifanya kwa nia ya kumdhalilisha binadamu, na wahakikishia malipo ya mwaka huu yatakuwa mabaya kuliko mwaka jana. Tusubiri Mei, tutaona nia zao Mungu atazipambanua tutakapofika Mei, insha Allah.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu nyingi zinazoendelea, usiache kulike, kucomment na kusubscribe YouTube chaneli yetu HN Digital.